Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba na wenzake watano wamenusurika kifo baada ya kupata ajali maeneo ya Kilwa mkoani Lindi, akitokea Nangurukuru alikokuwa anahutubia mkutano wa hadhara. Akizungumza na MwanaHalisi Online leo Alhamisi tarehe 16 Februari mwaka 2023, mkurugenzi wa habari CUF Mhandisi Mohamed Ngulangwa amesema ajali hiyo ilitokea jana Jumatano majira ya saa 1 kamili usiku baada ya gari alilopanda Profesa Lipumba kupinduka. Mhandisi Ngulangwa amesema Profesa Lipumba alikuwa njiani kuelekea Kilwa Kivinje kwa ajili ya maandalizi ya mkutano wa hadhara uliopangwa kufanyika hii leo. Amesema wahanga wa ajali hiyo walipata majeraha madogo na kwamba walifikishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu, hivyo hali zao kiafya zinaendelea vizuri. Na nukuu hapa alichokisema, amesema hivi: gari iliyopinduka haikuwa na tatizo, mwendo kasi haukuwa mkubwa, lakini gari ilipinduka. Tunachoshukuru, pamoja na kwamba gari imeharibika vibaya, lakini hakuna mtu aliyeumia sana, ni majeraha madogo. Mwisho wa kumnukuu Mhandisi Ngulangwa. Alipoulizwa kama Profesa Lipumba ataweza kuhutubia mkutano wa hadhara hii leo, Mhandisi Ngulangwa amejibu akisema kwa sasa ni mapema mno kusema kama swala hilo litawezekana au la, huku akieleza kwamba kama itashindikana kuna uwezekano mkutano huo kaahirishwa hadi kesho tarehe 17 Februari mwaka 2023. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.